بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقدوتنا ومعلمنا الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه وسار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu kwa neema zake nyingi zisizo na idadi, pia kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na juu ya hali zake na sahaba zake na wote wenye kufuata mafundisho yake. Na kuhusiana ndugu zangu, ikiwa ni pamoja na kuhusiana nafsi yangu katika kumcha Allah mtukufu, tumo ndani ya masiku bora kabisa na siku ambayo amali njema zinapendeza sana au zinapendeza zaidi ndani ya masiku haya. Ninaamini darsa zilikuwa zinaendelea kama tulivyokuwa tukiona hasa katika msikiti huu. Ilikuwa inazungumziwa haya masiku 10 ambayo Allah mtukufu ameyapia, walfajri wa layalin ashr. Na Sheikh amezungumzia haya kadiri Allah alivyojalia. Kilichobaki ni sisi kufanya juhudi kukithirisha kufanya kila aina ya kheri, miongoni mwa kufunga, kutoa sadaka kwa wingi, kuwatazama mayatima na kadhalika. Amali yoyote, dhikru, qiraatul Qur'ani, watu wajipinde kwa hilo, kwa sababu hili limezungumzwa. Mimi nitatoka nje katika hotuba yangu ya leo. Unwani yake itakuwa ni kauli yake Allah mtukufu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema Allah katika suratul Adiyat, innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu ni mtovu na mchoyo wa fadhila kwa Mola wake mlezi. Hii ndiyo asili ya mwanadamu. Kwa hivyo aya hii ndio itakuwa ni unwani ya hotuba yangu ya leo, na nimeamua kuzungumza hotuba hii au unwani hii kuichagua kutokana na namna tunavyoishi sasa. Allah mtukufu anasema innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu Mchoyo wa fadhila kwa Mola wake mlezi. Man huwa al-qunut? Ni nani huyu mchoyo wa fadhila? Mchoyo wa fadhila huwa alladhi ya'uddu al-masaib wa yansa ni'ami. Mchoyo wa fadhila ni yule ambaye siku zote katika maisha yake yote huwa anakaa akitafakari yale matatizo yanayopita, anakaa anahesabu, jana alikuwa na hili, leo amekuwa na hili, amekuwa na hili na hili na hili na hili, amehesabu matatizo yake, wayansa an-ni'ami. Lakini upande wa pili, katika vile alivyoneemesha na Allah mtukufu, anasahau. Huyu ndiye mchoyo wa fadhila. Takupeni mifano michache kwa ufupi. Anna rajulan, kuna mtu mmoja, qala li sahibihi wa huwa yata'ammal lilqusur, alisema kumwambia rafiki yake au jamaa yake, huku akiangalia watu wamejenga makasri, majumba ya kifahari, na wengine wamepewa mali, pesa nyingi za kutosha. Akamwambia, aina nahnu hina qusmat hadhihi alqusur, ndugu yangu, hivi sisi tulikuwa wapi wakati hawa wenzetu wanapewa makasri, wanapewa mali, sisi tulikuwa wapi mpaka tunaishi maisha kimaskini? Yule bwana hakuwa na lolote la kumjibu, bali alimwambia nifuate, twende unifuate. Wakaongozana moja kwa moja ila almustashfa, wakafika katika hospitali. Akasema akimwambia, wa aina nahnu hina qusmat hadhihi al-amrad, na sisi tulikuwa wapi wakati hawa wanapewa maradhi? Kuna watu wamewakuta hawajitambui, yani hawajijui wako duniani au wako akhera. Wengine miguu hawana, wengine haja kubwa na ndogo hapo hapo. Anaulizwa na mwenzake, wa aina nahnu hina qusmat hadhihi al-amrad, na sisi tulikuwa wapi wakati haya maradhi yakigawiwa, watu wanapewa maradhi, sisi tulikuwa wapi? Inna al-insana lirabbihi lakanud, asli ya mwanadamu yeye ni mchoyo wa fadhila kwa Mola wake, anahesabu matatizo, anasahau neema ambazo Allah mtukufu amempa. Kuna mtu anaweza kuwa anaumwa na siku nyingi anaumwa, lakini pamoja na maradhi yake yastati an yakuma, bado ana uwezo wa kusimama, wayadhhabu ila almasjid, anakwenda peke yake msikitini, anafika anaswali, anarudi nyumbani, lakini bado anaumwa, kuna baadhi ya viungo vyake vinamuuma. Hili linaweza likamfanya akanung'unika, akakosa amani na kufikia kwamba mimi kila siku nafanya ibada, lakini mbona bado na maumivu, siwezi nikafanya vizuri ibada yangu. Bila kusahau kuna wengine walitamani angalau tutoe mfano siku ya leo wawe pamoja na sisi msikitini, wasikilize hutuba na kuswali nao. Hawapo na hawawezi kupiga hata hatua moja, wamerudi chini mfano wa watoto wadogo, kila kitu wanategemea wahudumiwe. Inna al-insana lirabbihi lakanud. Tatizo la mwanadamu huangalia upande mmoja katika matatizo tu, haangalii upande wa pili. Lakini anaweza mtu akanung'unika, kwa nini hana mali? Bila kusahau kuna hao ambao wana mali, lakini vyakula wanavyokula wao ni vyakula ambavyo kikawaida tu mtu mwenye afya hawezi kula, au atakula kwa sababu tu hana. Mtu ana mali lakini anaambiwa usile hiki, usile hiki, yani asile chakula ambacho yeye anakitamani kukila. Kwa ana mali lakini bado ana maradhi yanayomsibu, maradhi ambayo anakula chakula kwa masharti, hali vyakula vilivyo vizuri, lakini ana mali. Huyo sina mali.
Hana raha, hana furaha katika matembezi yake. Yara rajulan, anamuona mtu mwingine masikini hana miguu, anatembea kwa kujivuta chini. Yeye anamulika kwa sababu hana viatu, wanakuja kumwona mtu mwingine hata hiyo miguu ya kuweza kuvaa viatu hana. Innal insana lirabbihi lakanud, mwanadamu ni mchoyo wa fadhila kwa Mola wake, anahesabu matatizo bila kukumbuka neema katika neema ambazo Allah mtukufu amemruzuku. Kuna mtu anaweza kuwa hana chochote na anasumbuliwa na madeni, akakaa anawaza, inafika mahala mpaka mtu anataka kusema maneno ya kumkufuru Allah mtukufu, na wengine hufikia mahala wakasema hivi, mimi nimeumbwa kuja kuteswa hapa duniani, Mungu ameleta kuja kunitesa kwa sababu nini? Eti ana madeni yamekuwa mengi. Huyo ana madeni hakumbuki kuwa yeye pamoja na kuwa anadaiwa, lakini bado yuko huru mitaani, anatembea, anaweza kupata shilingi 200 akarudi akawa na familia yake, bado ana madeni. Hakumbuki kuna watu wamedaiwa na wamekosa chochote, na waliowadai wameshindwa kuwavumilia, mpaka leo watu bado wako magerezani. Kwa hiyo kajiona yeye kama madeni bila kuwafikiria kuna watu wanadaiwa na wako magerezani, hawana kuweza kuwasaidia. Bal inna al-insana lirabbihi lakanud, mwanadamu ni mchoyo wa fadhila kwa Mola wake. Ya'uddu al-masaib wa yansa ni'ami, kazi yake kuhesabu matatizo yanayomfika bila kuangalia neema alizopewa na Allah mtukufu. Ukitaka kujua thamani ya kuwa huru tu, nenda magerezani, nenda magerezani, wale watu wanavyoishi kule. Unaambiwa hata kama utawekewa kila kitu ndani, utawekewa TV, utakuwa na simu yako, hakuna kitu cha thamani kama uhuru. Unakwenda unakotaka, unakutana na watu, mnafanya mazungumzo, mnabadilishana mawazo, mara umekwenda huku, umekwenda kule. Hakuna kitu cha thamani kama kuwa na uhuru. Mtu anaweza kuwa huru lakini akawa na madeni, anakaa anafikiria mpaka anasema, Mungu umeniumba kuja kunitesa. Hakumbuki yeye bado huru, yuko huru pamoja na kuwa na matatizo. Innal insana lirabbihi lakanud, mwanadamu siku zote ni mchoyo wa fadhila kwa Mola wake. Ndugu zangu, ili tumshukuru daima Allah mtukufu, lazima tukumbuke fadhila miongoni mwa fadhila nyingi alizotuneemesha, na mtu vyovyote iwavyo katika maisha yake, akose atakavyovikosa, bado ana nafasi ya kumshukuru Allah mtukufu, li'annahu ma zala baqiyan fi qaidi alhaya, kwa sababu maadamu tu atakuwa bado yuko hai katika hii dunia, maanake anapumua. Vyovyote awavyo katika maisha yake, hana nafasi ya kumkufuru Allah mtukufu. Kwa kule tu kule kupata uhai wa kuendelea kuishi, anapaswa amshukuru Allah mtukufu. Kuna watu wa makaburini yatamannao, wanatamani japo wapewe dakika 10 ama wapewe nusu saa ya kuja kuyafanya matendo mema, lakini wakati haupo. Inna al-insana lirabbihi lakanud, mwanadamu ni mchovu fadhila kwa Mola wake. Leo hii tumefikiwa na haya masiku 10 yaliyokuwa masiku bora. Kuna watu tulikuwa nao katika siku kama hizi mwaka uliopita, leo hatupo pamoja nao. Haitoshi hii kuwa ni neema katika neema zake Allah mtukufu. Bahati mbaya sana, inna al-insana lirabbihi lakanud, mwanadamu ni mchoyo wa fadhila kwa Mola wake. Ndugu zangu, ili maisha yetu yawe maisha ya amani, yawe maisha ya furaha, vyovyote itakavyokuwa, ukiona umepatwa na tatizo au umepatwa na matatizo, basi pamoja na kuangalia matatizo, rudi na upande wa pili uangalie neema alizokupa Allah mtukufu. Hata macho, alam naj'al lahu ainaini, macho mawili, unatembea unafanya shughuli zako, unafanya Ndani ya masiku haya yalikuwa bora, na atujalie iwe ndio sababu ya kuendeleza wema wetu mpaka mwisho wa maisha yetu. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah al-azim li wa lakum, fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim, wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyus salihin. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمتقين وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك وارحم على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت وارحمت على خليلك إبراهيم وعلى آل خليلك إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الصبر على البلاء، وارزقنا الرضا بالقضاء، وارزقنا الشكر عند الرخاء. اللهم اغفر ذنوبنا وتول أمرنا واستر عيوبنا وارحم أمواتنا واشف أمراضنا ووسع أرزاقنا وأد ديوننا وأحسن ختامنا، اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صل اللهم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.